Sasa bwana, unajua miongoni mwa sampuli muhimu sana zinazotakiwa kuletwa maabara ni sampuli ambayo tunaita mkojo au tunaita urine. Kwa hiyo mkojo ni miongoni mwa sampuli muhimu kwa sababu kupitia mkojo tunaweza tukatathmini organ function, maana yake jinsi sehemu mbalimbali zinavyofanya kazi ambazo ni sehemu muhimu sana. Kwa mfano jinsi figo inavyofanya kazi au figo ina changamoto, tunaweza tukatathmini kwa kutumia kipimo cha mkojo. Lakini pia tunaweza tukatathmini kama kuna maambukizi yoyote kupitia kipimo cha mkojo. Tunaweza tukatathmini ufanyaji kazi wa ini ambayo ni sehemu muhimu ambayo tunaita liver kwenye ini kwa kutumia kipimo pia cha mkojo. Lakini pia tunaweza tukatathmini pia kama kuna infections ambayo tunaita ni UTI, urinary tract infections kupitia mkojo. Lakini kupitia mkojo pia tunaweza tukatathmini labda kama kuna maambukizi labda ya hawa tunaita kichocho ambao ni bilharziasis. Tunaweza tukapima kichocho kwa kutumia mkojo. At the same time pia tunaweza tukapima ujauzito. Tunaweza tukapima ujauzito kwa kutumia mkojo. Maana yake ni sehemu muhimu sana ambayo tunaweza tukatumia kwa ajili ya kutathmini afya ya mwanadamu. Kwa hiyo kipimo cha mkojo. Lakini licha ya hiki kipimo cha mkojo kuwa na uzito mkubwa kiasi hicho, bado tuna changamoto ya kupata kipimo kizuri. Maana yake ile sampuli nzuri ambayo mtu ameileta, kuipata ile nzuri ambayo inaweza kutupa majibu ambayo ya msingi. Utasikia watu, kuna mtu analalamika labda ameenda sehemu hospitali A ameambiwa na UTI, hospitali B ameambiwa hana UTI, au hospitali A ameambiwa hana UTI, akaenda hospitali B akaambiwa ana UTI. Kuna mwingine kaenda hapo kafanya kipimo ambacho kinaonyesha ana tatizo la figo, lakini akaenda kwenye hospitali nyingine akaambiwa hana tatizo la figo. Huu mchanganyiko unaojitokeza ni kwa sababu ya ubora wa sampuli ambazo zinatolewa, sampuli ambayo imefuata zile kanuni. Na changamoto kubwa ambayo inajitokeza hapa, urine au tunaita mkojo ni miongoni mwa sampuli ambazo unakuta mgonjwa anaagizwa azilete mwenyewe, yani unaenda kuchukua mwenyewe, hakuna mwongozo wa mtaalamu yoyote. Kwa hiyo ile sehemu ndio watu natamani watu wajue kwamba unapoagizwa ukalete mkojo, unaleta basi mkojo wa namna gani. Kwa hiyo wewe mtu wa kawaida au wewe mtaalamu wa maabara au mtaalamu wa afya ambaye utakutana na mgonjwa ambaye anatakiwa alete kipimo cha mkojo, basi unatakiwa umpe maelezo ya msingi sana kwamba hicho kipimo anachotakiwa kukileta kinatakiwa kiwe na ubora gani au anatakiwa akilete kwa namna gani. Kwa hiyo kama bado ni shule ambayo haijafika, basi naomba niende kukueleza sifa tano za msingi kabisa za mkojo mzuri ambao unatakiwa upeleke maabara, bila kuzingatia kwamba unaenda kufanya kwa ajili ya kipimo gani, unaenda kupima nini au nini. Lakini maadamu umeagizwa kipimo cha mkojo, hebu tuangalie hizi sifa kuu tano za mkojo wa msingi ambao mgonjwa anaweza akatuletea. Hapa tunajaribu kuangalia hao wagonjwa watu wazima. Kwa watoto wao wana namna yao ya kutafuta hivyo vipimo kwa namna tofauti tofauti. Hebu tuangalie sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza ya mkojo mzuri ambayo ukitumwa ukalete mkojo unatakiwa uizingatie ni mkojo ambao tunaita mkojo wa katikati. Kwa hakikisha unaleta mkojo wa katikati. Huu mkojo wa katikati tunaita, Kiingereza tunasema ni midstream. Midstream au tunaita clean catch urine. Kwa hiyo midstream urine au clean catch urine. Okay, kuna wengine ambao wanachukua mkojo wa namna hiyo kwa ajili ya kipimo maalum tu, kipimo cha kuotesha, cha kacha. Lakini ili tusiendelee kuwachanganya wagonjwa, tuwe na msimamo na mfumo mmoja ambao utatusaidia wote wawe na uniform information, wawe na taarifa ambazo zinalingana kwamba nikiagizwa nilete kipimo cha mkojo, basi natakiwa kipimo changu nilete namna hii. Sasa wewe mtaalamu ndio utaweza kutenganisha kwamba okay, wameniletea mkojo wa namna gani, huu mkojo unaweza ukawa ni mzuri kwa kipimo gani, huu ni mkojo ni labda haufai kwa kipimo gani. Kwa hiyo hiyo ni masuala ya kitaalamu ambayo ya ndani, ambayo jamii yetu bado haiko kwenye level hizo za kuelewa kwa ufahamu ambao unaofahamu. Kwa hiyo lazima tuwe na mkojo wa katikati. Mkojo wa katikati ni upi? Mkojo wa katikati ni ule mkojo ambao mtu akienda kujisaidia ili achukue ana chombo chake cha kuchukulia sampuli, basi anajisaidia kidogo chooni. Yaani anatoa mkojo kidogo chooni anakojoa, alafu anaubana katikati. Akiubana baadaye anachukua chombo kile anaweza akatega akapata sampuli sehemu ya katikati ya mkojo. Alafu akishapata sampuli sehemu ya katikati, basi hapo anatoa chombo, alafu sehemu nyingine ya mkojo ambao amebaki nao anamalizia tena chooni. Kwa hiyo unapata kama ni mkojo unaotoka kwa awamu kidogo, unakojoa chooni alafu unabana, alafu unachukua ule mwingine ule ambao uko katikati unaweka kwenye chombo chako cha kuchukulia sampuli, alafu unabana tena, alafu unaobaki unafunga chombo chako, unaobaki unamalizia tu chooni. Sasa tunataka ule mkojo wa katikati. Ule una faida gani? Labda kwa kutaalamu. Kwa mkojo katikati una faida kwa sababu kile cha mwanzo ambacho kinatoka Kinakuwa kwa ajili ya kusafisha pale kwenye opening, sehemu ya via vya uzazi panapofunguka, kama ni kwenye uume labda ambapo sehemu ya urethra ile ambayo inafunguka, kama ni kwenye uke pale inapofunguka, kuna kuwaga na vimelea wengi sana, kuna kuwaga na matakataka mengi sana kutokana labda na nguo tunazovaa, kutokana na mazingira tunayokutana nayo, inawezekana tunapojisafisha, labda mtu anapojisaidia. Kwa hiyo kunakuwa na takataka nyingi. Kwa hiyo zile takataka zinaweza zikaondoka kwa kutumia ile midstream. Maana yake unakuta clean catch imetoka ile batch ya kwanza imesafisha pale mbele, alafu ule wa katikati ambao sasa ndio umetoka kule ndani, basi unaweza ukaingizwa kwenye chombo. Ukiangalia kwenye lengo la kufanya vipimo hivi vya mkojo, sehemu kubwa hivi vipimo kwa mfano vya vimelea, sehemu kubwa sana tunaangalia mkojo ambao umetoka kweli kule kwenye mfumo wa mkojo kule ndani kule kwenye kibofu cha mkojo kwenda kwenye ureta huko kwenye sehemu za ndani zile za mfumo wa mkojo. Sasa ili tupate ule mfumo wa mkojo huu hapa mbele unaweza ukawa na matakataka mengi sana ambayo tunataka tuyatoe, kwa sababu haya inawezekana hayahusiani na maambukizi ambayo tunatafuta labda ambayo yako kule ndani kwenye mfumo wa ndani wa mkojo. Kwa hiyo sisi tunataka maambukizi, tunataka shida au matatizo ambayo yako kule ndani kwenye mfumo wa mkojo. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mkojo, ukiagizwa lazima uhakikishe unaleta mkojo ambao tunauita midstream au tunaita mkojo wa katikati. Kuna wazee wale ambao wanaweza wakawa wanapata shida kwa sababu ya misuli yao ile ambayo inasaidia labda kubana mkojo ili usitoke, inawezekana ishaanza kudhoofu, inawezekana ishaanza kupata changamoto, kwa hiyo hawawezi kucontrol vizuri ile movement. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo pia tunaweza tukazivumilia, na wataalamu inabidi waangalie kwamba hapa nimekojoa mkojo, nimepata mkojo wa namna gani, nimetoka kwa mtu wa umri gani ambao anaweza akatumia hivyo vigezo ili anapotoa majibu yake vitu ambavyo havikuhitajika asiviripoti. Kwa hiyo ni sehemu ya msingi sana hiyo ya kwanza ya aina gani ya mkojo ambao unatakiwa ulete.